Anavyoviongea hata mtoto mdogo anajua ni vya uongo. Anasema tangu apate matatizo yale hakuna kiongozi yote alienda kumuona, lakini vyombo vilionyesha makamu wa rais alienda kumuona akiwa hospitali. Mimi nasema inawezekana Tundu Lissu bado anaumwa. Kwanza niseme swala la Tundu Lissu alihitaji elimu kubwa sana kujua Tundu Lissu anachokifanya ni sawa kwa jamii ya Tanzania na mustakabali wa nchi au si sawa. Tundu Lissu vitu anavyoviongea hata mtoto mdogo anajua ni vya uongo. Mimi nikutolee mfano alivyohojiwa huko sijui kwenye vyombo huko vya habari sijui. Anasema tangu apate matatizo yale hakuna kiongozi yote alienda kumuona, lakini vyombo vilionyesha makamu wa rais alienda kumuona akiwa hospitali, si ndio jamani? Anasema mheshimiwa rais hajawahi kutoa neno lolote la kulaani tukio lilompata, lakini mnafahamu mheshimiwa rais alitoa mpaka kwenye mitandao na akasema ili jambo lishughulikiwe na waliohusika wachukuliwe hatua. Kwa hiyo vitu vya Tundu Lissu anavyovisema ni vitu vya uongo, na mimi nasema inawezekana Tundu Lissu bado anaumwa. Kwa mfano anasema kwamba watu wa usalama ndio walimpiga risasi ngapi? Wengine wanasema 16, wengine wanasema 40 ngapi, wengine wanasema 54. Lakini mimi niwaulize, hivi kweli kwa askari aliyepata mafunzo, amepewa training ya kwenda vitani na ameenda kupigana vita nyingi Kongo, Darfur, wapi, anaagizwa akafanya jambo kama lile, gari imepaki mita 5 kutoka ulikosimama, askari kabisa leo kuwa trained na mafunzo anatumia risasi ya 54. Ni kweli jamani? Sasa kama askari ambaye amepewa mafunzo na ameagizwa kufanya jambo kama hilo anatumia risasi ya 54 na anamkosa Tundu Lissu, atatumia magunia mangapi ya risasi kwenda vitani? Kwa sababu lilikuwa sio shambulio, ni mtu alikaa kwenye gari, wako kwenye parking, na jinsi anavyoeleza walikuwa wanamfuatilia tangu nyuma, wakafika parking, wakashuka dereva, hizo process zote. Kwa hiyo nasema ni vitu vya uongo. Mimi ninasema tukio kama lile kwanza analifedhehesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sababu hatuwezi kuwa na askari mwenye kiwango cha chini cha target kiasi hicho tumtume kazi. Sawa jamani? Haiwezekani. Watu wanaenda vitani, askari wetu, nyinyi mmeona mambo ya Kibiti. Watu wanarushiana risasi, askari wanapoteza maisha, wanatetea maisha ya Watanzania, wananchi. Alafu wanasema ni serikali ambayo inaua watu. Haiwezekani. Kwa hiyo ukilichukua lile tukio lenyewe la Tundu Lissu, automatic ni swala ambalo limefanywa na watu ambao hawajakuwa trained kijeshi. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mwanajeshi wa aina hiyo, hatuwezi kuwa na askari wa aina hiyo, hatuwezi kuwa na mtu wa usalama wa aina hiyo. Mimi nasema hivi, hatuwezi hata kuwa na Masai ambaye anatumwa kwenda kuua simba mwenye target ya kiwango cha chini kama kile. Tumeelewana jamani? Sasa ni vitu vya uongo, vya kukuza. Mimi nadhani anafanya kwa maslahi yake mwenyewe. Na mimi ninasema Tundu Lissu angekuwa anakaa Kigamboni, mimi siku anashuka hapa, havuki daraja wala havuki kivuko. Hatuwezi kuwa na mtu kama huyo. Anafanya vitu vya uchochezi. Anafanya vitu vya ajabu kwa maslahi yake mwenyewe. Lakini ni vitu vya uongo, vitu vya dhahiri, havina ukweli. Vingine anazusha, anasema serikali haijali, kiongozi yote hakuna aliyekuja kumuona. Na mnajua makamu wa rais alienda, alimpa pole, rais alitoa, alilaani lile tukio, Na siku zote anazunguka nchi sijui duniani huko, anaelezea hili tukio. Kwa nini sasa asiwataje kama anawafahamu? Kwa sababu bahati nzuri yupo na dereva wake, na wanasema walikuwa wanafuatiliwa mpaka wakafika walipokuwa wanakaa huko Dodoma, mpaka dereva akashuka, mpaka wakampiga risasi, wakapanda kwenye gari wakaondoka. Hawa watu walikuwa na maski? Atuambie basi, walijifunika nyuso, walivaa magunia au walifanya, mbona hasemi? Kwa matukio mengine mimi nasema wananchi ni ya uongo. Huwezi kumtuma askari akafanye tukio lile eti askari aliyepitia mafunzo. Kwa sababu mimi naamini ujambazi wa kawaida tu, watu wanapigana mapanga, Mtu anatumia risasi mbili, risasi moja, watu wa kawaida tu, wanapigana mpaka baa, walevi wanapigana baa huko, Mtu anatumia risasi moja mbili, wametofautiana, wamebiana mwanamke, kila siku tunapata matukio kama haya. Sasa huyu askari ambaye ametumwa mchana kweupe, ametumwa na serikali, na serikali ina hazina kubwa ya wanajeshi, ina hazina kubwa ya maskari wa jeshi la polisi, ina hazina kubwa ya watu wamekuwa trained kwa masuala ya usalama. Yaani huyu ambaye unaenda kwenye kundi kubwa la maskari wako, unasema kwenye hili zoezi namtuma huyu.
Alafu unamtuma mtu ambaye sijui ana makengeza. Sasa kama aliyetuma ndo ameonekana ndo mwenye kiwango na mwenye target hali ya juu kwenda kumpiga Tundu Lissu, basi tafsiri yake Tanzania sisi hatuna jeshi. Lakini tumekuwa tunaenda vitani na tunarudi, vyombo vyetu vya majeshi viko salama, na nyinyi wenyewe mnashuhudia matukio yanaendelea kwenye nchi za jirani, Rwanda, Burundi, Kenya, hapo mnaona matukio. Duniani huko mpaka Marekani matukio yapo, lakini nyinyi mnaona nchi yetu ilivyo. Tafsiri yake vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake vizuri. Sasa mtu anazunguka dunia nzima, eti anasema watu wa usalama wamempiga. Tunakupiga kwenye parking ukiwa umepaki gari, uko kwenye gari umekaa. Na hakuna tukio lolote la kushambuliana. Wewe umekaa na sisi tunakufuata nyuma masaa mawili. Tumetoka huku tumeenda huku, unatuona nini tena tunakufuatilia mpaka umeamua upaki, tunashuka, unatuona, tunakuja sijui mpaka hapo kwa dirisha yako tunakufyatulia, halafu risasi sijui 50 na ngapi. Ni uongo. Sasa Watanzania wayapuuze maneno ya propaganda, hayana ukweli wowote. Tundu Lissu ni kweli amepata tatizo na kila Mtanzania anasikitika na jambo lililomkuta mwenzetu, lakini njia anayoitumia ya kuhalalisha si sawa. Kila mtu alitafakari vizuri. Tumeelewana jamani?
Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV ambaye umeweza kufuatilia na kututazama kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV, na kusi usiache kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.
Tundu Lissu vitu anavyoviongea hata mtoto mdogo anajua ni vya uongo. Anasema tangu apate matatizo yale hakuna kiongozi yote alienda kumuona, lakini vyombo vilionyesha makamu wa rais alienda kumuona akiwa hospitali. Mimi nasema inawezekana Tundu Lissu bado anaumwa. Kwanza niseme swala la Tundu Lissu alihitaji elimu kubwa sana kujua Tundu Lissu anachokifanya ni sawa kwa jamii ya Tanzania na mustakabali wa nchi au si sawa. Tundu Lissu vitu anavyoviongea hata mtoto mdogo anajua ni vya uongo. Mimi nikutolee mfano alivyohojiwa huko sijui kwenye vyombo huko vya habari sijui. Anasema tangu apate matatizo yale hakuna kiongozi yote alienda kumuona, lakini vyombo vilionyesha makamu wa rais alienda kumuona akiwa hospitali, si ndio jamani? Anasema mheshimiwa rais hajawahi kutoa neno lolote la kulaani tukio lilompata, lakini mnafahamu mheshimiwa rais alitoa mpaka kwenye mitandao na akasema ili jambo lishughulikiwe na waliohusika wachukuliwe hatua. Kwa hiyo vitu vya Tundu Lissu anavyovisema ni vitu vya uongo, na mimi nasema inawezekana Tundu Lissu bado anaumwa. Kwa mfano anasema kwamba watu wa usalama ndio walimpiga risasi ngapi? Wengine wanasema 16, wengine wanasema 40 na ngapi, wengine wanasema 54. Lakini mimi niwaulize, hivi kweli kwa askari aliyepata mafunzo, amepewa training ya kwenda vitani na ameenda kupigana vita nyingi Kongo, Darfur, wapi, anaagizwa akafanya jambo kama lile, gari imepaki mita 5 kutoka ulikosimama, askari kabisa leo kuwa trained na mafunzo anatumia risasi ya 54. Ni kweli jamani? Sasa kama askari ambaye amepewa mafunzo na ameagizwa kufanya jambo kama hilo anatumia risasi ya 54 na anamkosa Tundu Lissu, atatumia magunia mangapi ya risasi kwenda vitani? Kwa sababu lilikuwa sio shambulio, ni mtu alikaa kwenye gari, wako kwenye parking, na jinsi anavyoeleza walikuwa wanamfuatilia tangu nyuma, wakafika parking, wakashuka dereva, hizo process zote. Kwa hiyo nasema ni vitu vya uongo. Mimi ninasema tukio kama lile kwanza analifedhehesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sababu hatuwezi kuwa na askari mwenye kiwango cha chini cha target kiasi hicho tumtume kazi. Sawa jamani? Haiwezekani. Watu wanaenda vitani, askari wetu, nyinyi mmeona mambo ya Kibiti. Watu wanarushiana risasi, askari wanapoteza maisha, wanatetea maisha ya Watanzania, wananchi. Alafu wanasema ni serikali ambayo inaua watu. Haiwezekani. Kwa hiyo ukilichukua lile tukio lenyewe la Tundu Lissu, automatic ni swala ambalo limefanywa na watu ambao hawajakuwa trained kijeshi. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mwanajeshi wa aina hiyo, hatuwezi kuwa na askari wa aina hiyo, hatuwezi kuwa na mtu wa usalama wa aina hiyo. Mimi nasema hivi, hatuwezi hata kuwa na Masai ambaye anatumwa kwenda kuua simba mwenye target ya kiwango cha chini kama kile. Tumeelewana jamani? Sasa ni vitu vya uongo vya kukuza. Mimi nadhani anafanya kwa maslahi yake mwenyewe. Na mimi ninasema Tundu Lissu angekuwa anakaa Kigamboni, mimi siku anashuka hapa, havuki daraja wala havuki kivuko. Hatuwezi kuwa na mtu kama huyo, anafanya vitu vya uchochezi.
Anafanya vitu vya ajabu kwa maslahi yake mwenyewe, lakini ni vitu vya uongo, vitu vya dhahiri, havina ukweli. Vingine anazusha, anasema serikali haijali, kiongozi yote hakuna aliyekuja kumuona. Na mnajua makamu wa rais alienda, alimpa pole, rais alitoa, alilaani lile tukio, Na siku zote anazunguka nchi sijui duniani huko, anaelezea hili tukio. Kwa nini sasa asiwataje kama anawafahamu? Kwa sababu bahati nzuri yupo yeye na dereva wake, na wanasema walikuwa wanafuatiliwa mpaka wakafika walipokuwa wanakaa huko Dodoma, mpaka dereva akashuka, mpaka wakampiga risasi, wakapanda kwenye gari wakaondoka. Hawa watu walikuwa na maski? Atuambie basi, walijifunika nyuso, walivaa magunia au walifanya, mbona hasemi? Kwa matukio mengine mimi nasema wananchi ni ya uongo. Huwezi kumtuma askari akafanye tukio lile eti askari aliyepitia mafunzo. Kwa sababu mimi naamini ujambazi wa kawaida tu, watu wanapigana mapanga, Mtu anatumia risasi mbili, risasi moja, watu wa kawaida tu, wanapigana mpaka baa, walevi wanapigana baa huko, Mtu anatumia risasi moja mbili, wametofautiana, wamebiana mwanamke. Kila siku tunapata matukio kama haya. Sasa huyu askari ambaye ametumwa mchana kweupe, ametumwa na serikali, na serikali ina hazina kubwa ya wanajeshi, ina hazina kubwa ya maskari wa jeshi la polisi, ina hazina kubwa ya watu wamekuwa trend kwa masuala ya usalama. Yaani huyu ambaye unaenda kwenye kundi kubwa la maskari wako, unasema kwenye hili zoezi namtuma huyu, alafu unamtuma mtu ambaye sijui ana makengeza, Sasa kama aliyetuma ndo ameonekana ndo mwenye kiwango na mwenye target hali ya juu kwenda kumpiga Tundu Lissu, basi tafsiri yake Tanzania sisi hatuna jeshi. Lakini tumekuwa tunaenda vitani na tunarudi, vyombo vyetu vya majeshi viko salama, na nyinyi wenyewe mnashuhudia matukio yanaendelea kwenye nchi za jirani, Rwanda, Burundi, Kenya, hapo mnaona matukio. Duniani huko mpaka Marekani matukio yapo, lakini nyinyi mnaona nchi yetu ilivyo. Tafsiri yake vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake vizuri. Sasa mtu anazunguka dunia nzima, eti anasema watu wa usalama wamempiga. Tunakupiga kwenye parking ukiwa umepaki gari, huko kwenye gari umekaa. Na hakuna tukio lolote la kushambuliana, wewe umekaa na sisi tunakufuata nyuma masaa mawili. Tumetoka huku tumeenda huku, unatuona nini tena tunakufuatilia mpaka umeamua upaki, tunashuka, unatuona, tunakuja sijui mpaka hapo kwa dirisha yako tunakufyatulia, halafu risasi sijui 50 na ngapi. Ni uongo. Sasa Watanzania wayapuuze maneno ya propaganda, hayana ukweli wowote. Tundu Lissu ni kweli amepata tatizo na kila Mtanzania anasikitika na jambo lililomkuta mwenzetu, lakini njia anayoitumia ya kuhalalisha si sawa. Kila mtu alitafakari vizuri. Tumeelewana jamani?
Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV ambaye umeweza kufuatilia na kututazama kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV, na kusi usiache kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.